Hata kama nimestaafu, I'm still in the land of the living. Huwezi kuniambia nyamaza na nchi inatetemeka, inaharibika, inaharibiwa.
Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi
Samson Cherargei ameweza kuwasilisha mswada pale kwa Senate, ambapo hiyo mswada inataka kuweza kumpokonya rais mstaafu Uhuru Kenyatta retirement benefits, ambapo iwapo hiyo mswada itaweza kupita pale kwa Senate, basi rais mstaafu Uhuru Kenyatta atapoteza pension ya 80% sawa na mshahara yenye Rais William Ruto anapata kwa saizi. Kumaanisha kwa hiyo mshahara yenye Rais William Ruto anapata kwa saizi, Uhuru Kenyatta anapata 80%. So hiyo tayari Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kupoteza. Pia ataweza kupoteza housing allowance, fuel, pesa entertainment. Pia itakuwa ni vigumu kuweza ku access to government fund staff. Pia household support ataweza kupoteza hiyo, ikiwemo wale maids wenye serikali huwa inalipia ataweza kupoteza. Pia official vehicle ataweza kupoteza. Kumbuka rais mstaafu huwa anapewa gari na serikali, so ataweza kupoteza hizo benefits zote. Na haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutamka matamshi fulani pale kwa function ya Ma, ambapo haya matamshi ndio yameweza kumchongea mpaka Cherargei akaweza kuwasilisha huu mswada.
Na ni sikitiko kubwa tukiona wengine badala ya kwenda kuuza sera zao na chama zao, kazi yao ni kuja kuingilia mipangilio ya vyama vingine. Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu.
So kulingana na Cherargei anaweza kusema, anasema kulingana na sheria Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza tu kupata hizi benefits iwapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kujiondoa kwa active politics, na pia vile vile kama atawacha kukuwa party leader wa chama cha Jubilee. Iwapo ataepuka haya mambo mawili, basi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atazidi kupokea hizo benefits.
Tumeona aliyekuwa rais wa Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Yeye amekataa kuretire, anajaribu kutoa makucha. Lakini tunamwambia yeye Simba amekuwa mzee, makucha iliisha kitambo. Na mimi nataka niulize, nimeona wakili huyu mbunge kutoka Marakwet West, Section 4 of Presidential Retirement Act of 2012 inasema rais akiretire na akose kuacha siasa, serikali kupitia National Assembly iko na uwezo ya kutoa ile retirement benefits ya rais. Rais Uhuru Kenyatta sijui mbona anamchukia Rais William Ruto.
But tunakumbuka Rais Moi aliweza kutamka mambo mengi sana kwa serikali ya Kibaki, akaweza kukosoa serikali ya Kibaki, but Kibaki hakuweza kufanya chochote, aliweza kunyamazia tu. Na pia vile vile wale marais wengine walikuwa wakitoa maoni yao au kuwa wanasumbuliwa, mbona tu rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasumbuliwa hivi?
The verbal spat between the retired president and his successor at the house on the hill Continued, with Moi insisting that despite his retirement, he was a major stakeholder in the affairs of the country. He was addressing a no-campaign rally in Malindi.
Hata kama nimestaafu, I'm still in the land of the living.
President Kibaki and the Yes team have been incensed by Moi's campaign against the proposed constitution and questioned his reforms track record when he was at the helm for 24 years. And while his critics have told him to keep off the campaign trail, Moi is adamant.
Huwezi kuniambia nyamaza na nchi inatetemeka, inaharibika, inaharibiwa.
Watu ya Kiambu sema no, na watu wa Gatundu sema no.
The face-off between Moi and Kibaki featured during no campaign rallies in Gatundu South, Gatundu North and Juja, addressed by Higher Education Minister William Ruto and three members of parliament.
But viongozi wa Jubilee wameweza kujitokeza na kuweza kumtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wakawa na haya ya kusema.
I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it.
Retirement benefits for former presidents are not political favors to be granted or withdrawn at will. They are legal entitlements grounded in law, designed to preserve the dignity of the office and to ensure continuity and stability within our system of governance. To weaponize such provisions for political intimidation is to cross a line that no responsible leadership should ever approach. Every failure is conveniently projected backward. Yet today, the ordinary Kenyan continues to wake up to rising food prices, increased taxation, limited job opportunities, and a growing sense that the distance between promise and reality is widening by the day.
When you see this language and you see these people talking like this, you must be asking yourself the question that I'm asking myself. Do you want another 5 years of this arrogance and self-destructive hubris? Another 5 years of that? Tafadhali fanyeni kazi yenu, jipange na mambo mingi yenu huko. I thought you would be panicking about even some of the members of your party who joined us in Narok. And they were telling us they are leaving that sinking ship.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, nataka tu kukukumbusha subscribe, pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndipo sasa tunapo upload video nyingine YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, Edwin Sifuna amekuwa na haya ya kusema na kuweza kuongezea sauti yake.
Ndio maana unaona hawa jamaa wanakasirika sana. Nasikia jamaa mwingine ambaye amezoea kuleta hoja ambazo haziendi mahali. Kuna seneta mmoja hapo ati alipeleka hoja kwenye Senate jana, na nataka watu waelewe kwamba vitu ya Samson Cherargei hakuna mahali inaendanga.
Yes. Kweli.
Si mara ya kwanza. Number one, ukitaka kujua hii kitu ni ile ya inaitwa nini? Yaani ni kuchocha tu, anataka kuwa kwenye vyombo vya habari. Ukitaka kwa mfano kuleta mswada wote mbele ya Senate, unapeleka kwanza, lazima ikuwe approved na speaker. Leo ndio siku ya sitting, lazima uione pale kwa order paper.
Yes.
Lakini ukiona kitu kama mimi mwenyewe ni senator na nilisikia hii kitu kwa news, inamaanisha akisha file pale kwa registry ya Senate, hata kabla ikuwe approved na mtu yoyote, anapeana kwa news, kwa waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Anataka hizo headlines. Na si mara ya kwanza, unakumbuka ni yeye yule yule alikuwa anajaribu kuleta mswada ati sijui kuextend term ya maseneta ati ikuwe 7 years.
7 years.
Na niliwaambia hakuna mahali hiyo kitu inaenda. Mimi kama msomi wa sheria nataka niwaambie hakuna mahali unaweza kutoa benefits za rais mstaafu, kwa sababu hizo benefits ziko kwenye katiba. You cannot amend the constitution using a motion in the Senate. Number two, the Senate has no power to discuss money other than ile division of revenue ile tunasemanga ni pesa gani inaenda kwa counties.
Yes. Counties. Yes.
Lakini ati pesa ya national budget ama nini, hiyo is the exclusive mandate ya bunge la kitaifa.
Yes.
So ukiona mambo kama haya, hata sijui kwa nini waandishi wa habari wanapeanga huyu jamaa hizo headlines, wanataka wanampea. Kama leo kwa magazeti yote naona ati going after Uhuru.
Yeah. Yes.
There is nothing like that, kwa sababu huo mswada hakuna mahali unaenda.
Na pia tumeona Rigathi Gachagua akinukuliwa akiweza kusema watu watamlinda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa hali na mali, na wawezi kukubali hizo benefits zote ziweze kuondolewa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So kuna mambo kadhaa yanaweza kujitokeza kwa hii zogo yote ambayo inaweza kuendelea, jinsi tu tunavyoona Hayo mambo yote, kuna mambo kadhaa yanaweza kujitokeza kwa hii zogo yote, ambapo tunataka tuweze kuangalia kwa hii video, ambapo jambo la kwanza linaweza kujitokeza waziwazi hapa. Cherargei na serikali ya Kenya Kwanza wanajaribu kuweza kumpokonya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta haki, ambapo ni haki zake, wanajaribu kumpokonya haki zake za msingi. Wanaweza kumpokonya haki ya kuweza kuongea, kutembea na hata kujumuika na Wakenya tofauti tofauti. Wanataka tu mbanie mahali pamoja, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anyamazie tu pale, bali asijaribu kuongea, asijaribu kutembea, asijaribu kufanya chochote. But I'm sure kama rais mstaafu sahi angekuwa anashabikia hii serikali ya Kenya Kwanza na anapatikana kwa hizo campaign na juu ya magari, au ungeona hii mambo yote. Ni kwa sababu tu rais mstaafu anaweza kukosoa hii serikali ya Kenya Kwanza, kukosoa maovu yenye wanafanya, ndiposa unaona serikali ya Kenya Kwanza wanamletea shida hivi. Ni kwa sababu asupport mrengo wao, yeye anasupport mrengo ya upinzani, ndiposa unaona wanamletea mambo yote. Lakini kama angekuwa anawasupport, ungeona hii mambo yote. Hata kama opposition wangekuwa wanamkosoa rais mstaafu, wangekuwa saizi Kenya Kwanza wanamtetea. Jambo lingine ambalo linaweza kujitokeza waziwazi hapa ni wakati rais mstaafu anaweza kuongea, basi matamshi ya rais mstaafu yanaweza kuwababaisha. Ndipo unaona kila tu rais mstaafu akifufuka hivi na kujaribu kutamka neno moja, basi Kenya Kwanza wataweza kuongea karibu wiki mbili, karibu mwezi mmoja, na ametamka tu sentence kidogo tu hivi, but wao wataongea karibu mwezi mzima. Ni kwa sababu matamshi ya rais mstaafu yanaweza kuwababaisha. Na tumekuwa tukiona waliweza kumwaccuse rais mstaafu, yeye ndiye alifund maandamano ya Gen Z. Wakakuja wakasema rais mstaafu ndiye anafund maandamano ya sufuria ile ya Azimio. Mara wakakuja wakasema yeye ndiye anafund sasa alternative government opposition, yeye ndiye anafund. Hivi majuzi wametokea na kuweza kusema tena mambo ya rais mstaafu ndiye anafund Linda Mwananchi.
Lakini Murkomen alituambia juzi, ananifuata kila mahali, anajua ule mtu nimelala na yeye, saa yenye nimelala na yeye, penye tumelala na yeye. Can you imagine? So kama anajua hivyo, si awaonyeshe ushahidi ya mimi na Uhuru tukichukua ama nikienda kuchukua pesa kwa Uhuru. Si watoe ushahidi? Kwa sababu watu wanajaribu kutuharibia jina, Jeff. Wamejaribu na imekataa. Wametuita wafisadi, wametuita sijui extortionist, wametutusi na kututupia maneno. Lakini wananchi wamekataa kuwaamini kwa sababu iwapo kuna ushahidi wowote wangekuwa wameutoa. Lakini nataka niseme hili kuhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. First of all, nikiwa katibu mkuu wa chama niliona mambo ambaye Uhuru alifanya kumsaidia baba kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama hiyo kazi ambaye Uhuru alifanya haiwezi kufanya wewe umpe heshima yake, basi kuna shida na wewe. Mimi kama mwana ODM, na ndio maana nilisimama nikasema kama katibu wa chama, kama hakuna mtu kwa chama ameshawahi kuambia Uhuru asante, nataka nichukue fursa hii tena kurudia kusema asante kwa support ambayo ulimpatia baba yetu ambao walikuwa uongozini mwa Jubilee. Uhuru Kenyatta alitoa pesa kwa ajili ya kampeni ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ndo nikauliza siku moja, kama baba alikuwa anapewa msaada wa kifedha na Uhuru Kenyatta, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Aha. Swali mzuri.
So akitoa saa hii, na nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa, so ulete hii pesa bro. Alete tu hii do tufurushe hii watu, kwa sababu Jeff, Si tunashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi, kwa sababu kila siku wanamrushia cheche za maneno. Wanasema oh, sijui amefanya, sijui hajafanya. Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others. Wakuonyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com. Na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill, bro. Na ninaweza kukuletea hiyo simu nikuonyeshe balance. Hiyo paybill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo paybill. Unanielewa? Alafu sisi wenyewe pia si ati ni watu wadogo. Watu wa Nairobi wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu. Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So hawa wabunge ukiona kama kwa mfano Ile statement tulianza nayo, statement yetu ya jana kuhusu mambo kule Tanzania, ilikuwa imewekwa signature na wabunge zaidi ya 15. Hawa wabunge tumesikizana kwamba tukifanya mkutano kila mtu atatoa shilingi 100,000. Hiyo ni pesa ngapi? 1.5 million tayari. Hiyo inatosha kulipa stage na sound, inatosha kuweka ulinzi. And that is all you need, kwa sababu kama wananchi wamekukubali, wananchi wamekukubali. So kwa sasa mimi nataka niseme kwamba ile heshima ambayo tuko nayo kwa Mheshimiwa Uhuru inatokana na kazi ambaye alifanya kuweza kumsaidia baba. Na yeye mwenyewe amekaa akirudia, akiongea haswa na watu wake wa Mount Kenya, akiwaambia niliwaonya, niliwaonya. Sasa raundi hii pia akiwaambia muende style fulani, pia mkuwe mnawasikiza.
So ndio ndiposa wanataka kuondoa hizi benefits, wakikisia kwamba hizi benefits ndio zinafanya nini? Ndio pesa zenye rais mstaafu ana fund opposition, ndio ana fund hivi kundi yote. So wanaona wakiondoa hiyo pesa basi Linda Mwananchi na hao wengine wataweza kupata hizo pesa. But Linda Mwananchi kupitia kwa Edwin Sifuna amesema waziwazi wao sio Rais Uhuru Kenyatta anaweza kuwa fund. Pia vile vile wamekuwa wakisema huko vile rais mstaafu hawezi kukosoa serikali ambayo yenye inampa hiyo benefits, hiyo retirement, hiyo presidential benefits, haiwezekani. Kwa ulimi mwingine anakosoa serikali na ufisadi vile inaendelea, na wakati mwingine pia bado kwa mwezi anataka hizo pesa. Wanasema hiyo haiwezekani. But inafaa wakumbushwe kuwa hii presidential benefits sio wanamfanyia favor rais mstaafu, ni haki zake za kikatiba inafaa apewe. Hakuna favor yoyote wanamfanyia hapa, ni haki zake ya kikatiba inafaa apate. The moment rais ameweza kustaafu, then hizo benefits inafaa aweze kuzipata. Ndiposa tumeona pia Jomo Kenyatta amekuwa akipata, Kibaki, Moi amekuwa akipata, pia hata Raila Odinga amekuwa akipata wakati alikuwa prime minister. Amepata mpaka kifo chake hivi majuzi tu, hii wiki ndio ameweza kuterminate, but amekuwa akipata. Kalonzo amekuwa akipata na wale wengine. So hizi ni benefits zenye inafaa apate, sio ni favor wanamfanyia. Na rais mstaafu anapoongea hivi ni kwa sababu rais mstaafu ako kwa revenge mission, kwa sababu wakati ile alikuwa na support Raila, Raila akaweza kuanguka, Ruto akaweza kupita. So rais mstaafu ako kwa mpango pana ya kumake sure Rais William Ruto 2027 ameweza kuonea State House view sasa. Na kutokana na hiyo ndiposa unaona wana mnyima hizi benefits, kwa sababu wanaona hiyo benefits zinaweza msaidia kwa njia moja ama nyingine. Wamesahau rais mstaafu yeye ni tajiri, ako na pesa. So wanaona wakimpa nafasi huyu rais mstaafu aweze kuendelea na hizi njama zake, basi atakuwa akimkoseshea Rais William Ruto kuweza kurudi kwa awamu ya pili. Ndiposa unaona wanamvuruga na kuvuruga njama zake na kumvuruga ili abaki kukua mwenye ana msaidizi, ana chochote chenye anaweza sema Kenya hii. Ni kwa sababu tu rais mstaafu ako na mpango pana na upinzani ili kuweka strategy ya kumake sure Rais William Ruto ataona State House 2027. Jambo lingine ambalo linajitokeza waziwazi hapa, according to vile Edwin Sifuna ameweza kuongea na wale wachambuzi wengine wa kisheria, then ni dhihirisho tosha kuwa hii mpango haitaenda mahali popote. Kumbuka Cherargei amekuwa akileta miswada mingi pale kwa Senate, but hiyo miswada imekuwa very controversial, haijakuwa ikiweza kuona mwanga. Ni kwa sababu mambo yake amekuwa akirupukia tu, hajakuwa akifikiria chochote, hajakuwa akiona implications za hiyo motion zake zenye amekuwa akileta kwa Senate. So kutokana na hiyo ni dhihirisho tosha kuwa hii motion haitaweza kuona mwanga pale kwa Senate, kwa sababu according to vile Edwin Sifuna amesema na wengine, then Senate haina hiyo mamlaka ya kuweza kuondoa hiyo retirement benefits za rais mstaafu, haiwezekani, kwa sababu itabidi wakifanya hivyo waende wa amend katiba, na hiyo haiwezekani. So kutokana na hiyo inakuwa ni kelele tu za Cherargei hapa na siasa, but mwisho wa siku hataweza kufaulu kwa hiyo motion. Ndiposa unaona mtu kama Sudi ameweza kumkana Cherargei, na akaweza kupost hii jinsi mnavyoona hapo kwa screen. Hii ni Sudi aliweza kupost hiyo leo asubuhi, ishara ya kuweza kumkana Cherargei na kuweza kukana na kusema Cherargei yeye ako tu kivyake, but hii sio mswada ya Kenya Kwanza, hii sio mswada ya UDA, hiyo ni yake binafsi. But hata wakikana hivyo, tayari Cherargei ameweza kuachieve chenye anataka, ameweza kutrend, magazeti yote ni yeye yanamwangazia, taarifa yote wanamwangazia yeye. Hata hii video tukifanya hivi tunaangazia Cherargei, tayari ameachieve chenye alikuwa anataka, bado amebakia kwa headlines. Maybe hiyo ndio Cherargei alikuwa anataka, but in reality hii motion haiwezi kuona mwanga pale kwa Senate, kwa sababu hii ni dhihirisho tosha kuwa wanajaribu kukandamiza Uhuru Kenyatta, wanataka kumsilence, na hiyo haitawezekana kwa sababu Uhuru Kenyatta pia yako na right zake za kuweza kuongea, na wawezi kukuja kumtishia kwa kuondoa benefits zake za kikatiba. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni please tupatane pale kwa comment section. Je, unaunga mkono hii motion ya Cherargei kuwa ni muda mwafaka sasa waweze kuondoa hizi benefits kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sababu ya yeye kuweza ku participate kwa active politics, ama unaona hii ni siasa tu? Wacha nisome maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.